Naam, hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutokea na kutrendi katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Bwana, cha msingi kama ndo mara ya kwanza unatembelea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele kupata zetu update za kila wakati. Bwana, issue nzito bwana, leo hii imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na imekuwa viashiria bwana ama vielelezo kwamba HARMONIZE na KAJALA tayari wameshakwisha rudiana. Bwana, picha hii imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo ikimuonesha HARMONIZE na KAJALA wakiwa kama wanaandaa chakula cha usiku kama miogo fulani hivi wanamenya, afu pembeni akiwa amekaa Paula wa KAJALA Frida Masanja. Sasa hii picha bwana imeweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo, na moja kwa moja basi inaonyesha kwamba HARMONIZE na KAJALA tayari wameshakwisha rudiana. Sasa pia hizi ni habari njema kwa mashabiki wote wa Konde Music Worldwide, chini ya mtu mzima nazungumzia HARMONIZE, Konde Boy, Rajab Abdul Kahali, Mwekedi cha Konde Baharesa, pamoja na wasanii wake ambao wanaunganisha Konde Gang pale, nazungumzia Konde HQ akiwemo Angela Ibla, pamoja na Kili pamoja na wasanii wengine. Sasa issue nzito bwana, HARMONIZE furaha yake imeweza kurudi bwana, kama ilivyokuwa kawaida yake hapo zamani kabla hajaweza kuachana na bibi KAJALA Frida Masanja. Sasa issue bwana imekuwa ni nzito kweli kweli. Kama tunavyofahamu bwana, HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye anamkubali sana KAJALA na aliweza kuahidi kwamba atafunga naye ndoa. Sasa tutegemee ndoa kwa yale ambayo HARMONIZE aliweza kuyafanya na kuweza kuimba katika nyimbo yake ya You, na kusema kwamba baada ya kuweza kumrudisha KAJALA watafunga ndoa muda sio mrefu. Sasa tunasubiria kitu kama hicho hapo tuweze kukiona kwa HARMONIZE, kwamba atakuwa ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wenzake ama la, maana wasanii wengi wamekuwa ni watu ambao wakuruka njia, yaani wamekuwa sio wasanii wa kuoa. Sasa nini mtazamo wako kama Fredy Mastory? Niandikia maoni yako sehemu ya section, naambia una mtazamo gani. Kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye. Tukutane tena next time.